Pamoja na Mheshimiwa Joseph George Kakunda wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu kwenye hotuba ya bajeti ya wizara hii muhimu sana kwa maisha ya Watanzania. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya. Hakika Mheshimiwa Rais katika wakati wake ameonyesha namna nzuri na namna bora ya kuzilea na kuzisaidia serikali za mitaa. Lakini pili ni kupongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuteuliwa kuwa waziri kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina mchango kwenye maeneo machache. Eneo la kwanza ni eneo lenyewe la serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 145 ibara ndogo ya kwanza inaeleza kuwepo kwa vyombo mbalimbali kwenye maeneo ya serikali za mitaa. Lakini ibara ya 146 ibara ndogo ya kwanza inaeleza madhumuni ya kuwepo kwa serikali za mitaa ikiwa ni kurudisha madaraka kwa wananchi na vyombo hivi viweze kuwashirikisha wananchi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tanzania kwenye mfumo wa serikali za mitaa tumebai mfumo wa wenzetu wa British mode. Kwenye British mode moja ya tabia yake ni kuwa na double accountability. Kwa maana watendaji wetu wanakuwa accountable kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, lakini at the same time wanakuwa accountable kwenye serikali kuu. Kwenye mazingira ya namna hii, kama kusipokuwa na proper coordination, lazima kutakuwa na migongano kwenye kati ya mamlaka hizi mbili. Ni ombi langu kwa TAMISEMI, mwaka 2019 tulianza mapitio ya kuboresha sera ya ugatuaji wa madaraka, lakini mpaka leo kumekuwa na ukimya. Mheshimiwa Waziri, ukija kwenye majumuisho utuambie tumefikia wapi kwenye zoezi la kuboresha sera ya ugatuaji wa madaraka. Lakini eneo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tayari kuna double accountability, ni lazima wenzetu wa serikali kuu wakubali kuwa flexible ili kuweza kuchukua haya mawazo ya wananchi katika kutekeleza ile azma ya kurudisha madaraka kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana wenzetu wa TAMISEMI, mnafanya vitu vizuri, lakini kuna maeneo ambayo hamtutendei haki. Serikali za mitaa sio za kupokea tu maelekezo, lazima zishirikishwe, na katika kushirikisha lazima muwe flexible kusikiliza na mawazo ya waliokuwa chini. Unaleta mfumo, unataka kujenga masoko kwa mfano, unatoa mfumo mmoja kujenga masoko nchi nzima. Aliyekwambia soko la Korogwe inafanana na soko la Sumbawanga ni nani? Aliyekwambia jiografia ya Korogwe na Sumbawanga inafanana ni nani? Haiwezekani, lazima tuangalie mazingira halisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la pili, tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema mara kadhaa kwamba kugawa maeneo ya utawala ni gharama kubwa, na mimi nakubaliana naye. Lakini moja ya chombo muhimu kwenye serikali za mitaa ni mamlaka kwenye kijiji, kwa maana halmashauri ya kijiji na mkutano wa kijiji. Sisi tunatoka vijijini, vijiji vinakuwa. Ukiwa na maeneo mawili tofauti kwa vijiji yamekuwa, wanaanza kuwa na msigano na shughuli za maendeleo hazifanyiki vizuri. Tuwaombe mumshauri Mheshimiwa Rais, kuna gharama kubwa kutangaza mikoa mipya, kutengeneza halmashauri mpya, lakini hata kutengeneza vijiji hatuwezi kuwa na gharama kubwa namna hiyo. Kuna vijiji vimekuwa ni vikubwa, vinahitaji kugawanywa ili wananchi wasogezewe huduma karibu na waweze kufanya shughuli za maendeleo. Na kule Korogwe Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja na aliahidi kwamba atatoa vijiji vipi, lakini mpaka leo kumekuwa na ukimya. Tunaomba mshauri mamlaka ili mambo yaweze kwenda vizuri. Eneo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni eneo la vituo vya afya. Sera yetu inasema tuna vituo vya afya kila tarafa, kila kata, tuwe na zahanati kila kijiji. Tukaona utekelezaji wake umekuwa mgumu, tukasema tutakuwa na vituo vya afya vya kimkakati na vya tarafa. Nimeahidiwa vituo vya kimkakati tangu 2020 hapa mpaka leo siona hata kimoja. Mheshimiwa Waziri, ulipoingia tu kwenye wizara umetuita, umekaa vikao na wabunge, yale tuliyoyasema siyaoni yakiwa reflected kwenye bajeti hii. Vituo hivi tunavipata lini? Vinajengwa wakati gani? Tumewaahidi wananchi, tunakwenda kwenye uchaguzi. Jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye mikopo ya akina mama, vijana na watu wenye ulemavu ya 10%. Ninaungana kabisa na alichokisema Mheshimiwa Rais. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa mawazo aliyoyatoa jana na maelekezo aliyoyatoa jana. Lakini naomba niwashauri, mnapokwenda kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais muongeze. Tukipeleka fedha hizi kwenye mfumo wa kibenki, tutafanikiwa kwenye lengo moja la kuhakikisha tunakuwa na utaratibu mzuri wa marejesho, utoaji na urejeshaji. Lakini bado hatutakuwa na utaratibu mzuri wa kuziwezesha jamii zetu kubaki na matokeo baada ya kumaliza kufanya mrejesho wa hiyo mikopo. Kuna haja ya TAMISEMI kutoa maelekezo kuziunganisha idara, idara ya maendeleo ya jamii, idara ya kilimo, idara ya mifugo, idara ya biashara, ili mikopo hii inapotolewa itolewe kulingana na mazingira halisi ya biashara kwenye maeneo yale, ili baada ya kumaliza kurejesha marejesho ya mkopo huu Wananchi hawa tuone biashara hizi zikiendelea, tuone matokeo. Kinachotusumbua sasa hivi kwenye kurejesha pia, hakuna mipango mizuri, hakuna elimu nzuri ya kuzitumia hizi fedha. Tukiziunganisha idara hizi, idara ya kilimo, idara ya mifugo, idara ya maendeleo ya jamii, zitafanya vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ni kuombe sana
Mheshimiwa, na kuongezea dakika moja umalize jambo la mwisho.
Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho ninaipongeza serikali kwa ajira ambazo umetangaza. Ukisoma ripoti ya CAG alifanya tathmini kwenye mikoa 20, halmashauri 23 tu, lakini upungufu ulikuwa ni asilimia 35, karibia watumishi 10,000 kwenye idara ya elimu peke yake. Hao walimu 13,000 wanakwenda kuishia kwenye hizo halmashauri 23 tu. Tuna halmashauri 184. Tukifanya tathmini kwa nchi nzima, upungufu huu ni mkubwa sana kwa watumishi wa elimu na watumishi wa afya. Pamoja na ajira hizi bado hazitoshi, tunaomba wekeni mikakati zaidi ili tupeleke watumishi kwenye maeneo yetu, lakini sio kuajiri tu wapya, lakini pia na mlinganisho na msawazo wa watumishi haswa kati ya halmashauri za mijini na halmashauri za vijijini. Halmashauri za vijijini zimechoka kuwa sehemu za watu kupatia ajira na kuondoka na kukaa maeneo mengine. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.